Kutoka mahakamani ni kwamba hali ya mkanganyiko imeibuka baada ya mahakama ya Malindi kubaini kuwa uchaguzi mkuu unafaa kufanyika Jumanne tarehe 11 mwezi Agosti mwaka huu 2026 na wala sio mwaka ujao 2027. Kwenye uamuzi wake, Jaji Mugure Thande hata hivyo ameahirisha utekelezaji wa agizo hilo hadi baada ya uchaguzi wa mwaka ujao wa 2027. Jaji Thande amesema kuwa kufanya uchaguzi mkuu baada ya Jumanne ya pili ya mwezi Agosti mwaka 2026 ni ukiukaji wa katiba. Uamuzi huo pia ulibainisha muhula wa rais, huku Jaji Thande akisema kuwa kipengee cha 136(2)(a) cha katiba kimeratibu kuwa muhula wa rais sio miaka 5 na kuwa hakuna kipengee chochote kinachobainisha muhula wa miaka 5. Hata hivyo, Jaji Mugure alisitisha kubatilisha muhula wa rais hadi baada ya uchaguzi mkuu ujao ili kuiruhusu IEBC kurekebisha sheria. Aidha, uamuzi huo unajiri kufuatia mgogoro wa kikatiba kuhusu muhula wa urais wa tarehe ya uchaguzi.
We went through a public discourse where we explained to the Kenyan people, including the IEBC, what the Constitution provides as to when presidential elections are supposed to be held. We also did draw a parallel comparison with the 2017 general elections, which were held on the second Tuesday of August in the fifth year.
Now today we have a constitutional victory. And this we must be very, very thankful of as Kenyans. Let me say, William Ruto, your time is up. On Tuesday, you become nothing more than a president that has been given mandate by a court.
Kinara wa chama